Yesu mikono yako juu tena. Utukufu na heshima ni zake yeye. Anastahili Bwana wa mabwana. Anastahili yeye aliyetupa neema ya kuona siku ya leo. Utukufu urudi kwake. Tamani wa utukufu wa Yesu mrudie. Tamani tu jioni ya leo. Mwambie utukufu ninakurudishia wewe. Oh, hata kwa yale ambayo Bwana hujanijibu, bado unabaki kuwa Mungu wangu. Bado unabaki kuwa baba yangu. Hata kwa yale ambayo bado sijaona kwa macho, ninachoamini wala uchelewi wala uwai. Nyosha tu mikono yako juu, tafakari Bwana. Leo ni siku ya kumwambia tu Mungu asante na kumrudishia yeye utukufu kwa ajili ya miezi 3 aliyotupa. Tamani tu kumwambia Mungu asante. Utukufu ni wako. Haleluya. Utukufu ni wako. Haleluya. Utukufu ni wako. Haleluya. Haleluya. Utukufu ni wako. Haleluya. Utukufu ni wako. Haleluya. Utukufu ni wako. Haleluya. Haleluya. Utukufu ni wako. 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 Ni wako wewe. Haleluya. Mwinulie Yesu sauti yako, mwambie utukufu ni wako. Unastahili wewe wa utukufu. Wa utukufu wa moyo wangu. Ukurudie wewe Bwana. Urudi kwenye kiti chako cha enzi. Maana wewe ndio unastahili. Yeah. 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 Hallelujah. Utukufu ni wako.
Heshima ni zako. Heshima ni zako. Ni zako. Heshima ni zako. Ni zako. Hallelujah. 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 Mamlaka ni zako. Hallelujah. Mamlaka ni zako. Ni zako. Hallelujah. Mamlaka ni zako Bwana. Ni zako. Hale, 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 hale. Oh, hallelujah. Hale, hale. Twakuabudu Bwana, tunasema hale, hale. Mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Hale, hale. Mbingu na nchi zimejaa uweza wako. Hale, mbingu na nchi zimejaa ukuu wako. Hale, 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 haleluya. Hale, oh, hale, hale, haleluya. Hale, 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 haleluya. Haleluya. Hale, hale, haleluya. Haleluya. Hey, tunaimba haleluya. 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 Wewe ni Baba, wewe ni Mungu wetu. Haleluya. Haleluya. Hey, hey, hale, hale, haleluya. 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 Hale, hale, haleluya. Hey, tuinama, tunasema haleluya. Inua mikono yako juu, tuinue mikono yetu, tunasema haleluya, haleluya. Mwazimishe Bwana kwa maneno ya kinywa chako. Rapasheketerebosandarabababa rikindarababaseke. Inua mikono yako juu, mwambie utukufu ni wako, heshima ni zako, adhama ni zako, mamlaka ni yako. Tunasema haleluya. Mbingu na nchi zimejaa utukufu wako, mioyo yetu inakutukuza. Orikanarabababababababa ripakoseketeketea rapashenterebosaka rikikindarapa raboshakarababaseke rikindarababashaka rapapapapapa. Usinyamaze, rudishe Yesu utukufu wake, mwambie utukufu ni wako, heshima ni zako, adhama mamlaka ni yako. Ripokote rikindarapa rabababashekete ripokosaka rikindarabababa. Yesu, pokea wa utukufu, pokea wa utukufu, pokea wa utukufu, pokea, pokea, pokea wa utukufu. Ni wako, ni wako, Bwana wa majeshi, jemedari wa vita, shujaa wa msalaba, pokea. Haleluya. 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 Inua mikono yako juu.
Tena. Ndio Bwana. Haleluya. Ndiyo Yesu. Haleluya. Ni kweli Bwana. Haleluya ndio wimbo wetu. Haleluya ndio wimbo wetu Bwana. Haleluya ndio wimbo wetu. Hatuchoki kuimba haleluya. Hatuchoki kuimba haleluya. Hatuchoki kuimba haleluya. Tunaimba haleluya mbele zako Bwana. Harabo shederebo.
Haleluya. Haleluya.
Yes.
Haleluya.
Pigie Yesu makofi mazuri.
Haleluya.
Pigie Yesu makofi.
Haleluya.
Haleluya.
Wewe ni Bwana, wewe ni Mfalme. Haleluya. Haleluya. Haufananishwi, haulinganishwi. Utukufu ni wako. Adhama, mamlaka, heshima. Ribosa, garabatekerebosa.
Haleluya.
Haleluya.
Yes, Lord. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Haleluya. Ongeza makofi mengine kwa Bwana. Ongeza makofi mengine kwa Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Pokea sifa na heshima. Utukufu ni wa kwako peke yako Bwana. Enzi na mamlaka ni za kwako peke yako. Umetutendea mambo mema, ndiyo maana tunaimba haleluya kwako. Umetutendea e Bwana kwa uaminifu, ndiyo maana vinywa vyetu vinatamka na kuimba haleluya jioni ya leo. Asante kwa sababu ya wimbo ambao umeweka kwenye vinywa vyetu. Asante kwa sababu ya rehema ambazo Mungu umeziachilia kwenye maisha yetu. Hatuchoki kuimba haleluya. Asante Mungu mtakatifu. Asante kwa ajili ya watoto wako ambao wamefika mahali hapa jioni ya leo. Asante kwa ajili ya afya njema. Asante kwa ajili ya uzima ambao umezidi kuuachilia e Bwana kwenye maisha yao. Tunakubariki kwa ajili yao. Wako wengine njiani wanakuja, wako ambao wanatufuatilia e Bwana kupitia kwenye mitandao mbalimbali, mtandao wa Facebook, mtandao wa YouTube. Wako ambao e Bwana wamekaa kwenye ofisi zao, wako ambao Bwana wamekaa kwenye nyumba zao kwa ajili ya changamoto mbalimbali ambazo zimewazuia kuja, lakini wanatufuatilia mahali walipo. Mkono wako uwe pamoja nao katika jina la Yesu, ili e Bwana popote mahali ambapo wanasikia habari ya jina lako, neno lako Mungu likawafunike, na habari hizi zikawe ni habari njema katika siku za leo na katika maisha yao. Wabariki watoto wako sasa wanapoketi na kupokea ule utulivu, lakini kulipokea neno lako. Neema yako Mungu ikawe upande wao katika jina la Yesu Kristo. Pigie Yesu makofi mengine. Haleluya. Unaweza kuketi kwenye uwepo wa Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Waimbaji, Mungu awabariki sana kwa neema ambayo ameiachilia ndani yenu. Mungu azidi kuwapaka mafuta ili kila siku msimame kwenye zamu yenu sawa sawa na jinsi Mungu amekusudia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Ninao heshima mbele za Mungu aliye hai kusimama mbele yako jioni ya leo katika siku hii na katika mwezi huu wa nne na siku yetu hii ya kwanza katika mwezi wa nne. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ametuingiza katika lango hili la mwezi wa nne tukiwa na nguvu, lakini pia tukiwa na salama ndani yetu. Bwana asifiwe. Tunaamini ya kwamba mwezi huu utakuwa ni mwezi wa baraka kwenye maisha yetu. Tunaamini ya kwamba Mungu wetu ni mwaminifu, hawezi kutuacha siku zote za maisha ya kwetu. Haleluya. Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu pia kwa ajili yako wewe ambaye unatufuatilia kwenye mtandao wa YouTube, na tunaamini ya kwamba baraka za Mungu zinakujilia mpaka mahali ulipo, na neema ya Mungu izidi kukufunika sawa sawa na jinsi na imani yako. Mungu akakupe kile ambacho unakihitaji katika utukufu wa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa na kichwa kinachosema kwa wiki nzima hii tokea ile siku ya Jumapili, tumekuwa na kichwa kinachosema itumie damu ya Yesu kama silaha ushinde vita dhidi ya miungu inayokuzuia kutoka na kwenda ulipokusudiwa. Hichi ni kichwa ambacho kimetuongoza katika wiki hii, Na kama we ni mfuatiliaji wa vipindi ambavyo Mungu amekuwa akitupa, kila wiki imekuwa ni tofauti na wiki nyingine, lakini pia kila siku imekuwa ni tofauti na siku nyingine. Bwana asifiwe. Tumekuwa na kichwa hiki, lakini tumekuwa tukiingia kwenye maeneo mbalimbali na tumemwona Mungu akitusaidia, lakini pia akitufundisha. Kwa hiyo tumetembea katikati ya kichwa hiko na tumeyaona matendo ambayo Mungu amekusudia kuyafanya. Na siku ya leo natamani tupate muda mzuri wa kuomba, lakini pia tupate muda mzuri pia wa kuweza kutoka kwa wakati mzuri, lakini pia muda mzuri wa kuomba. Kwa hiyo natamani niende moja kwa moja katika kile kichwa ambacho Mungu anataka nizungumze na wewe jioni ya leo. Na siku hii ya leo nina kichwa kinasema vita vya kiroho vitumiavyo miungu kudhoofisha hali ya kiroho katika eneo na kuua mafanikio ya watu. Vita vya kiroho vitumiavyo miungu kudhoofisha hali za kiroho katika eneo na kuua mafanikio ya watu. Bwana asifiwe. Hivi ni vita ambavyo tunafahamu kabisa kwamba, na maandiko yanazungumza kwa habari ya nyakati za mwisho, jinsi ambavyo shetani amekusudia kupepeta ulimwengu huu, lakini kwa namna ambavyo shetani amekusudia kukamata na kuteka na kutawala, lakini pia kudhulumu haki za watakatifu wa Mungu. Na maandiko yanazungumza kule kwenye kitabu cha Ufunuo kwamba itafikia mahali ambapo adui atakunywa na kulewa damu za watakatifu. Na hivi ni vita vya kiroho ambavyo tunapaswa kuvijua katika kipindi hichi ambacho tunachokwenda na Biblia inaziita kipindi hiki ni nyakati za mwisho. Kwa hiyo tuna kichwa hiki ambacho kinatuongoza katika siku ya leo, vita vya kiroho vitumiavyo miungu kudhoofisha hali ya kiroho katika eneo na kuua mafanikio ya watu. Kile kitabu cha Wakorinto wa pili ule mstari wa 10 na mstari ule hadi mstari wa 5. Kitabu cha Wakorinto wa pili mlango wa 10 mstari wa 3 hadi mstari ule wa 5. Biblia inasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Angalia ule mstari wa 6 nikuongezee. Anasema tena, tukiwa tayari kupatiliza maasi yote, kutii kwenu kutakapotimia. Napenda huu mstari wa 6 kwenye kitabu Biblia ya Neno. Kama Biblia yako ni ya Neno, utaona Biblia inasema mkiisha kuwa wakamilifu katika kutii, mkiisha kuwa wakamilifu katika kutii, sisi tuko tayari kuadhibu kila namna ya kutokutii. Bwana asifiwe. Unganisha na kile kitabu cha Waefeso, Waefeso mlango wa 6 mstari ule wa 12. Huyu ni Paulo anazungumza, anasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Nimetaka nikusomee mistari hii kwenye kitabu hichi cha Wakorinto wa pili mlango wa 10 mstari wa 3 na wa 5, lakini pia kwenye kitabu cha Waefeso huu mstari mlango wa 6 na mstari wa 12. Ni habari ambayo unaifahamu na ni habari ambayo Paulo anazungumza akitaka kutuonyesha vita halisi ambazo zinapiganwa kwenye maisha ya watu ambao wanamwamini Mungu. Na anapozungumza kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili ule mlango wa 10 mstari wa 3, anasema maana ingawa tunaenenda katika mwili, lakini hatufanyi vita vyetu katika mwili. Anaposema maana ingawa tunaenenda, azungumzi habari ya watu wote. Anaposema ingawa tunaenenda, maanake ni kundi ambalo anazungumza nao, kundi ambalo limekubali kumwamini Mungu na kutembea katika njia za Mungu. Kwa hiyo anasema maana ingawa tunaenenda. Kwa hiyo uwe na hakika hao watu ambao Paulo anazungumza nao kuna namna ambayo wanatakiwa kuenenda.
Tofauti na wale ambao sio wa upande wake. Na anawaambia, anawaeleza kitu gani pale? Ngoja nirudie kusoma huo mstari wa 3, kitabu cha Wakorinto wa pili mlango wa 10 mstari wa 3. Anazungumza na wale wanasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha. Maanake anataka kutuonyesha kwamba silaha za hao watu wengine ni tofauti na silaha za kwetu. Bwana asifiwe. Silaha za hao watu wengine ni tofauti na silaha ambayo wewe mtu wa Mungu unayemwamini Mungu unapaswa kuitumia. Anasema ingawa tunaenenda katika mwili, lakini hatufanyi vita vyetu kwa jinsi ya mwili. Hivi ni vita vya kiroho. Lakini anatuonyesha aina ya maadui zetu ambao wanaweza kutupinga. Kwenye kitabu cha Waefeso mlango wa 6 mstari wa 12. Anasema anawataja wale maadui wa kwetu. Waefeso 6:12. Anasema kitu gani? Anasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme. Anataja falme, lakini anataja mamlaka na wakuu wa giza hili na juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Jana nilikuambia kwamba huku mtaani ama kwenye maeneo tofauti tofauti ambayo tunaishi kuna mapepo ambao katika Biblia inavyotuonyesha na tunavyoona vita hivi vya kiroho vinavyopiganwa, mapepo ambayo tunayaona huku mtaani ni vitu vidogo sana. Ni vitu vidogo sana ambavyo saa nyingine unaweza ukapambana navyo, ukivishinda unaweza ukajisifu, lakini ni vitu vidogo sana ambavyo hata ukivishinda huruhusiwi kuvisifu kwa sababu ni vitu vidogo. Mapepo yanawe ni vitu ambavyo vinavyoweza kupewa oda. Unaweza ukaingia kwenye mtaa ukaona huu mtaa labda una walevi. Nilizungumza nikasema kuna aina ya mapepo tofauti tofauti ambayo yanapewa oda kwenye maeneo. Kwa mfano unaweza kukuta mapepo yamepewa eneo la kutunza kuhakikisha kwamba watu wa eneo lile ni walevi, ama watu wa eneo lile wanakuwa ni waizi, ama tabia zinakuwa ni mbaya. Ni aina ya mipaka ambao wanayopewa kulingana na utaratibu walionao. Lakini maandiko yanazungumza habari ya wakuu. Wakuu ni watu ambao wanaomiliki na kutawala kwenye maeneo. Na kuna wakati Yesu aliwahi kuzungumza na kusema, unawezaje kuingia kwenye nyumba ya mtu mwenye nguvu usipomfunga kwanza mwenye nguvu? Alikuwa anazungumza kwenye kile kitabu cha Mathayo ule mlango wa 12 mstari wa 29. Anaeleza hauwezi kuingia kwenye nyumba ya mtu mwenye nguvu usipomfunga kwanza mwenye nguvu. Bwana asifiwe. Maana Yesu mwenyewe alikuwa anatuonyesha kwamba maeneo ambayo tunayoishi, maeneo ambayo tunayotoka yana watu wenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pamoja na kwamba yana watu wenye nguvu, lazima kwanza uweze kujua kwamba eneo unalokaa lina watu wenye nguvu, na hao watu wenye nguvu ni watu ambao wanaitoa oda. Sasa unaweza ukapambana na vitu vidogo vidogo kama vya ulevi, lakini kuna wale ambao wanaotoa oda ili roho inayotawala kwenye ile eneo iwe roho ya ulevi. Kwa hiyo hao ndio unaona Paulo anazungumza, anasema watu wenye mamlaka, anawataja wenye mamlaka, lakini anawataja wakuu wa giza. Nilikuonyesha jana mfalme wa Uajemi kwenye kitabu cha Danieli mlango wa 10 ule mstari wa 12 na wa 13. Nilikuonyesha habari ya yule mfalme wa Uajemi, jinsi ambavyo alivyompinga Danieli siku 21. Maana yake ni kwamba alikuwa na pingamizi juu yake. Maana yake hivi vilikuwa ni vita vya kuzuia ama kudhoofisha mafanikio ambayo Danieli alikuwa anapaswa kuwa nayo. Bwana asifiwe. Angalia kile kitabu cha Nehemia. Angalia kitabu cha Nehemia, nikuonyeshe kitu fulani hapa alafu tusonge mbele. Kile kitabu cha Nehemia ule mlango wa 4 mstari wa kwanza hadi wa 5 hadi wa 3. Nehemia 4. Nehemia mlango wa 4 ule mstari wa kwanza. Nehemia mlango wa 4 mstari wa kwanza hadi wa 3. Unaona Biblia inasema, lakini ikawa Sanbalati aliposikia ya kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta, akaghadhibika, akaingiwa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi. Akanena mbele za nduguze na mbele za jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje? Je, watajifanyizia boma? Watatoa dhabihu? Au watamaliza katika siku moja? Je, watayafufua mawe katika chungu hizi za kifusi, nayo yameteketezwa kwa moto? Angalia mstari wa 3. Basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye, akasema, hata hiki wanachokijenga angepanda mbweha angeubomoa ukuta wao wa mawe. Bwana asifiwe. Unaona, ni maneno ambayo Biblia inazungumza habari ya Sanbalati.
Lakini anazungumza pia habari ya Tobia. Hawa ni watu ambao waliokuwa wako kinyume na Nehemia. Wakati Nehemia ameona ukuta umeanguka na ameanza kuona kabisa kuna kitu ambacho hakijakaa vizuri kwenye taifa, Biblia inasema kwamba alirudi kwa ajili ya kwenda kujenga. Lakini kina Sanbalati baada ya kuona kazi ambayo iliyokuwa imeharibika inaanza kusimama, Biblia inasema kwamba wakaingiwa na roho ya uchungu, wakaingiwa na roho ya uchungu. Na unaweza ukaelewa mstari wa pili Sanbalati anachozungumza, anasema Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje? Je, watajifanyizia maboma? Watatoa dhabihu? Maana anataja mambo ya sadaka. Watamaliza katika siku moja? Je, watafufua mawe katika chungu hizi za kifusi, nayo yameteketezwa kwa moto? Unaona, ni maneno ambayo anayezungumza ya kuvunja moyo na ya kukatisha tamaa, lakini ndani ya maneno haya yamebeba uchungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Kwa lazima uelewe kwamba maneno haya, nyuma ya maneno haya yalikuwa yamebeba roho ya mauti. Nia ya Sanbalati ilikuwa ni kuhakikisha kwamba hakuna mafanikio kabisa katika kazi ambayo inayoendelea kufanyika. Nia ya Sanbalati ilikuwa ni kuhakikisha kwamba kile ambacho kinachofanyika kinaharibika. Lakini angalia kitu ambacho Tobia anakuja na kuzungumza kwenye mstari wa 3. Anasema lakini hata hichi ambacho kinachofanyika hapa, hata mbweha tu wakipanda hapa mahali, huu ukuta wa mawe utaanguka. Maana ni kwamba hawa kina Tobia walipokuwa wamekaa walitamka maneno ya kudhihaki, lakini ni maneno ambayo yalikuwa yamebeba mauti. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo lazima uelewe kwamba vita hivi ambavyo vilivyokuwa vinafanyika vilikuwa vinafanyika ni vita vya kiroho, na maneno ambayo yalikuwa yanatumika hapa yalikuwa ni maneno kama ya laana, na tulikuwa tunafahamu kazi ya laana ni nini. Kazi ya laana ni kudhoofisha. Kwa hiyo walipokuwa wanatamka maneno haya ambayo yalikuwa ni kinyume na maneno ya baraka, maana yake ni kwamba walikuwa wanadhoofisha ile kazi ambayo ilikuwa inafanyika. Unajua kuna watu ambao wanaweza wakawa katikati ya position ambayo Mungu amewaweka, lakini wakina Tobia wapogi, lakini wakina Sanbalati wapogi. Wakila wakiwatazama hawatamani kuona mafanikio yao, hawatamani kuona kuna kitu ambacho kinatokea ambacho kinawaletea watu matokeo. Una uhakika na tunakuwa na uhakika kabisa kuona kabisa kwamba wakina Tobia wanaweza kukaa mahali na kutamka maneno ya dhihaka na kutamka maneno ya kuwadhoofisha ili kuhakikisha kwamba kuna kitu ambacho kinachofanyika lakini hakitafanikiwa. Wanakaa mahali kuwa kinyume kabisa na mpango ambao unaofanyika. Hao ni watu ambao wako kwenye maisha ya kila ya hapa duniani ambayo tunaoishi, na hata kwenye maisha yako inawezekana wakina Tobia wapo, lakini maombi yangu kwa Bwana, haijalishi kwamba wakina Tobia watatamka maneno gani juu yako, kile Mungu alichokikusudia lazima akitimize katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi ya kwamba watakutazama waone kama utaangukia hapo mbele, asubuhi watakuona ng'ambo nyingine. Oh, walitegemea kuona eti kwa sababu ya vimbwea ambavyo vinapambana na wewe asubuhi na mchana, walitegemea kukuona kesho ukiwa unaanguka. Ni maombi yangu kwa Bwana, pamoja na kwamba walitamka maneno mabaya, lakini neno la Mungu, neno moja ambalo tunalolijua ni kwamba pamoja na maneno ya dhihaka, pamoja na laana zilizotamkwa, lakini ukuta ulikamilika. Kazi zako ambazo watamani kuzifanya zitakamilika katika jina la Yesu, na mipango ulionayo katika mwaka huu itakamilika katika jina la Yesu, na mipango ambayo umekaa ya ukapanga mipango ya muda mfupi, ya muda mrefu, Bwana atatimiza. Kwa nini? Haijalishi kwamba maneno yapo, hivi ni vita vya kiroho, lazima ujue. Kwa hiyo wewe songa mbele, hata kama utasikia wakizungumza maneno ya dhihaka juu yako, songa mbele, maana Bwana yuko pamoja na wewe katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa lazima uweze kuona hichi kitu ambacho kilichokuwa kinafanyika hapa. Maneno ya dhihaka yaliyokuwa yanaachiliwa yalitamka maneno mabaya juu ya mafanikio ya Nehemia. Wako akina Nehemia wengi kwenye familia hii leo hii wamevunjwa moyo, wamekatishwa tamaa kwa ajili ya maneno ya kina Tobia. Nikutie moyo mtu wa Mungu uliye hapa jioni ya leo, na wewe ambaye unanifuatilia kwenye mtandao wa YouTube, Mungu yuko pamoja na wewe. Kama alimsaidia Nehemia, anaweza kukusaidia na wewe mahali unakopita, anaweza kukusaidia kwenye mipango yako na ukafika ng'ambo ukiwa salama, ukamtukuza Mungu kwa matendo makuu ambayo Bwana ameyakusudia kuyafanya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Ukisoma kile kitabu cha Samuel wa kwanza, kile kitabu cha Samuel wa kwanza ule mlango wa 17. Samuel wa kwanza mlango ule wa 17 ule mstari wa 33. Unaona maneno ambayo Sauli anazungumza hapa mbele ya Daudi na kumweleza Daudi.
Biblia inasema Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe ukijana tu na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Unaona kitu ambacho kinatamkwa na kuachiliwa juu ya Daudi, na haya ni maneno ambayo Sauli alikutana nayo katika vita, na Biblia inazungumza na kutuonyesha namna ambavyo Sauli alikuwa ni mfalme wa Israeli, na alipokutana na ile vita na ya Wafilisti, Biblia inasema kulingana na mashambulizi ambayo aliyokutana nayo, moyo wake ulishindwa, moyo wake ulidhoofika. Na angalia anapokuja kukutana na Daudi, maneno ambayo anaanza kuyaachilia kwa Daudi yalikuwa ni maneno ya kumvunja moyo. Yaani Daudi kabla hajafika kwenye vita, yaani Daudi kabla hajafika katikati ya mapambano ambayo anayaelekea, tayari yule mtu ambaye alipaswa kumtia moyo ameanza kuachilia maneno, ameanza kumwambia huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, huwezi wewe kufanya hichi. Hata leo kuna watu ambao unaweza kukutana nao ukawaeleza mipango yako, lakini akakwambia utaweza kufanya hicho kitu, hauwezi kufanikiwa katika hilo jambo, tulishajaribu tukachoka. Unamfahamu mama fulani, unamfahamu baba fulani, wote walijaribu kufanya hicho kitu na imewashinda. Oh, nataka nikwambie kama iliwashinda ni wao, lakini hawakujua ya kwamba Mungu uliye naye ni tofauti na Mungu wa kwao. Mungu wako anaweza kufanikisha kwenye makubwa na yale magumu ambayo watu ambao pembeni wanaweza kutazama wakasema yawezekani. Huyo Mungu ndiye anaweza kupita hapo na akakusaidia. Bwana asifiwe. Haleluya kanisa. Haleluya watu wa Mungu. Kwa hiyo haya yalikuwa ni maneno ambayo yamebeba roho ya kudhoofisha. Ilikuwa beba roho ya kudhoofisha. Na ukisikiliza haya maneno utagundua miungu iliyomshughulikia Sauli ilimdhoofisha na kuua mafanikio aliyokuwa nayo dhidi ya taifa la Israeli. Ukisoma pale mbele kidogo kwenye mstari ule 43 utaona jinsi maneno yale yale ambayo anakuja nayo Mfilisti. Kile kitabu cha Samueli mlango wa 17 mstari wa 43. Ukisoma pale utaona jinsi ambavyo Mfilisti amekutana na Daudi, na Mfilisti akamwambia Daudi, mimi sio mbwa hata umenijia na fimbo. Anamuuliza swali, mimi ni mbwa? Alafu angalia, akamwambia Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Akamlaani Daudi kwa miungu yake. Maana yale maneno yaliyokuwa yanatamkwa na Goliati hayakuwa maneno ya kawaida, lakini yalikuwa ni maneno ya laana. Lakini pia yalikuwa ni maneno ya kumkabidhi Daudi kwenye miungu ya kwake ambayo inaombeba na kumsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangalie mambo mawili hapa, mambo mawili makubwa hapa, halafu tupate muda wa kuomba kwa dakika hizi chache. Jambo la kwanza katika hili, jambo la kwanza katika vita vya kiroho vinavyotumia miungu. Jambo la kwanza, madhabahu za miungu, madhabahu za miungu zilizoko kwenye eneo zinaweza kuwa kikwazo cha mafanikio yako. Madhabahu za miungu zilizoko kwenye eneo zinaweza kuwa kikwazo cha mafanikio yako. Kile kitabu cha Waamuzi mlango ule wa 6. Waamuzi mlango wa 6 mstari wa 23 hadi mstari ule wa 26. Nimesema madhabahu za miungu zilizoko kwenye eneo zinaweza kuwa kikwazo cha mafanikio yako, cha mafanikio yako. Kile kitabu cha Waamuzi ule mlango wa 26, ule mlango wa 6 mstari wa 23 hadi wa 26. Hii ni habari ya Gideon. Jinsi taifa inaelezea jinsi taifa lilivyokuwa linapita kwenye vita wakati ule. Na Biblia inaonyesha sababu ya wao kushindwa vita ni madhabahu za miungu zilizokuwa zimejengwa kwenye eneo. Sasa angalia Biblia kitu inachozungumza kwenye kitabu hichi cha Waamuzi, huu mlango wa 6 mstari wa 23. Biblia inasema namna hii: Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nawe, usiogope, hutakufa. Ndipo Gideon akamjengea Bwana madhabahu hapo. Ndipo Bwana akamjengea Gideon madhabahu hapo. Unaona mstari ambao Biblia inazungumza hapa? Maana yake ni kwamba madhabahu ya Mungu haikuwepo. Alafu anasema akaiita jina lake Yehova Shalom. Hata hivi leo iko huko katika Ofra ya Waabiezeri. Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtoe ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali. Ukaiangushe madhabahu ya Baali alionayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo. Mstari wa 26, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii, Kwa taratibu zake. Ukamtoe yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera uliyoikata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Unaona Biblia inazungumza namna ambavyo Mungu amekuja kwenye mstari wa 23 na Bwana unaona akimpa maelekezo juu ya madhabahu, lakini anamwambia kitu gani mstari wa 24? Gideoni akamjengea Bwana madhabahu. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo Biblia ilipokuwa inaonyesha namna ambavyo katika lile eneo ambalo Gideon alipokuwa anaishi ama kwenye taifa wakati ule, miungu ambayo ilikuwa inatawala ni miungu ya Baali. Na maandiko yanazungumza kabisa kwamba Gideon aliposikia na alipogundua kwamba huyu ambaye ninayezungumza naye ni Bwana, maandiko yanasema kwamba Gideon akamjengea Bwana madhabahu. Maana ni kwamba kwenye lile eneo madhabahu ya Bwana haikuwepo. Kwa hiyo unaweza ukaelewa kina Gideon wanapita kwenye vita wanapigwa, kina Gideon wanapita kwenye mazingira magumu ya vita wanapigwa, wamevunjika moyo, wamekata tamaa. Lakini shida ni nini? Shida ni kwamba madhabahu ambayo inaweza kuwapa ushindi haipo. Madhabahu ambayo inayoleta ushindi ni madhabahu ya adui zao, madhabahu ya Baali ndio ambayo kila siku ambao wakienda vitani wanapigwa. Na Mungu alipomtokelezea Gideon aligundua kwamba hapa tunapokaa madhabahu ya Mungu haipo. Biblia inasema kwamba Gideon akamjengea Bwana madhabahu, akaita mahali hapo Jehova Shalom. Alafu anasema hata hivi leo hiko huko katika Ofra ya Waabiezeri. Kitu gani nataka nikuonyeshe? Unaona jinsi ambavyo Biblia inavyoeleza kwenye mstari ule wa 25 anasema ikawa siku huo Bwana akamwambia, mtoe ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyokuwa nayo baba yako. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo Mungu anakwenda kwenye chanzo, anakwenda kwenye chanzo ambacho ndicho ambacho kinachosababisha kutokuwa na ushindi kwa katikati ya maisha ya Daniel, ya kina Gideon. Unaona jinsi ambavyo Mungu anamweleza Gideon, anamwambia katoe ng'ombe wa miaka 7, uende ukaiangushe ile madhabahu ya baba yako. Manake ni kwamba madhabahu ya baba yako ndiyo ambayo inakunyima matokeo ya kile ambacho unachokitafuta, unachotaka kukipata. Madhabahu zilizoko kwenye maeneo inaweza kuua mafanikio ya mtu. Madhabahu zinazomiliki au zinazotawala kwenye maeneo zinaweza zikawamiliki watu. Unaona wakina Gideon katikati ya madhabahu ya Baali ni kama na wao pia walikuwa wamemilikiwa. Kwa nini? Malaika wa Bwana alimkuta Gideon akiwa katika mwaloni anapepeta ngano aende akaifiche. Maana ni kwamba alikuwa amevunjika moyo, alikuwa amekata tamaa. Maana ni kwamba alikuwa ameshakubali kukaa chini ya miungu ya Baali. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Aliona yule salama yake, lakini angalia Mungu anapomtokea anamwambia chanzo cha wewe kupita kwenye mazingira hayo ni madhabahu ya baba yako, nenda ukaangushe. Unajua kitu gani ambacho Mungu alikuwa anamwambia? Alikuwa anataka kumwambia kitu gani? Ile madhabahu ya Baali ilikuwa imeuleta ufalme, ilikuwa imeuandaa ufalme wa miungu. Maana yake ni kwamba kinachotawala kwenye lile eneo, madhabahu inapowekwa kwenye eneo kwa taratibu za madhabahu jinsi ambavyo zinapowekwa na sadaka, huwa na uhakika ufalme wote wa miungu unakuja pale mahali. Maana yake ni kwamba ufalme wa miungu ya Baali ulikuwa umekita ngome yake mahali pale. Kwa hiyo maana yake ni kwamba anapokwenda kuibomosha ile madhabahu, maana yake ni kwamba anakwenda kuangusha ule ufalme wa Baali ambao umekita kwenye lile eneo. Na maandiko yanasema Mungu akamwambia akaijenge madhabahu ya Mungu. Maana yake nini? Anapojenga madhabahu ya Mungu, maana yake ni kwamba anakwenda anakisha kwamba madhabahu ya Bwana imesimama na ufalme wa Mungu unatawala kwenye lile eneo. Maana yake ni kwamba ufalme wa Mungu ukitawala kwenye eneo, watu wa lile eneo watachanua, watu wa lile eneo watachanua. Ufalme wa Mungu ukitawala kwenye eneo unaloishi, hata watu ambao waliokuzunguka wataiona neema ambayo Bwana ameiweka kwenye hilo eneo. Hata kitu ambacho kinachotakiwa kufanya, hata watu wanatamani kufanya kitu fulani watafanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu madhabahu iliyoko na ufalme unaotawala ni ufalme wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia kitabu, angalia kile kitabu cha angalia Waamuzi mlango wa pili. Angalia mlango wa pili mstari ule wa 11 hadi wa 14. Uone kitu pale. Waamuzi mlango wa pili mstari wa 11 na wa 14. Unaona kitu ambacho Biblia inazungumza hapa. Anasema wana wa Israeli walifanya yaliyokuwa ni maovu mbele za macho ya Bwana. Nao Wakawatumikia Mabaali. Angalia hichi kitu kabla sijaendelea. Hawa wana wa Israeli, Biblia inasema walifanya mambo maovu mbele za macho ya Bwana. Maanake walifanya vitu viovu mbele za Bwana, hawakujali, walimdharau. Ni kama vile walimdharau Mungu kwamba hawezi kuwasaidia. Walikaa katikati ya mazingira magumu, walipita kwenye mazingira magumu wakiwa na Bwana. Kwa nini? Walimdharau Bwana. Biblia inasema kwamba walifanya haya mbele ya macho ya Bwana. Halafu anasema nao wakawatumikia Mabaali. Maana yake ni kwamba walikubali kuishi chini ya utawala wa miungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Angalia, tuendelee mstari wa 12. Wakamwacha Bwana Mungu wa baba zao aliyewaleta kutoka katika nchi ya Misri, wakafuata miungu mingine, baadhi ya miungu ya watu wale waliokaa karibu nao pande zote, wakajiinamisha mbele yao, wakamkasirisha Bwana akaghadhibika. Wakamwacha Bwana wakamtumikia Baali na Maashtoreti. Halafu mstari wa 14 anasema hasira ya Bwana ikawaka juu ya Israeli, naye akawatia katika mikono ya watu waliowateka nyara, akawauza na kuwatia katika mikono ya adui zao pande zote, hata wasiweze tena kusimama mbele ya adui zao. Nataka nikuonyeshe kitu gani hapo. Ule mstari wa 12 wa baada ya wana wa Israeli kufanya yaliyo mabaya na kumwacha Bwana na kukubali kukaa chini ya miungu ya eneo lile, Biblia inasema kwamba walienda wakafuata miungu mingine, lakini anasema baadhi ya miungu ya watu. Kwa hiyo kulikuwa kuna miungu mingine, lakini kulikuwa kuna miungu ya watu ambayo imeletwa kwenye lile eneo. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo watu wanaweza wakawa pia na miungu yao, na unajua watu wakiwa na miungu yao wanaweza wakatolea na sadaka. Maana yake ni kwamba wamekubali kukaa chini ya utawala ambao ni wa miungu, wamekubali kukaa chini ya utawala wa Maashtoreti. Na hapa Biblia inasema kwamba walipoenda kutafuta baadhi ya miungu ya watu waliokaa karibu ya pande zao, wakajiinamisha, maana yake wakasujudu. Lakini kule kusujudu kwao walimkasirisha Bwana na Bwana alighadhibika. Angalia Biblia inasema kitu gani? Inasema hasira ya Bwana ikawaka juu ya Israeli, akawatia katika mikono ya watu waliowateka nyara. Angalia, hawa ni watu ambao wanaishi kwenye eneo lakini hawana maamuzi juu ya maisha yao. Wanakaa katikati ya maeneo, wanafanya biashara kweli, lakini hawana maamuzi. Wenye maamuzi kwenye maeneo ni miungu ambayo imekaa kwenye lile eneo, inahakikisha kwamba kile ambacho watakachoamua wao, wao ndio watakachokifanya. Unajua, unapokubali kukaa chini ya miungu, maana yake ni kwamba umekubali kuheshimu utaratibu ama oda yote ambayo itakayotoka upande wa giza ili uweze kuitii. Na unaona jinsi ambavyo Biblia inasema kwamba hawa watu wakawateka nyara. Kwa hiyo walikuwa hawana maamuzi juu ya maisha yao, walikuwa hawana maamuzi juu ya nyumba zao, walikuwa hawana maamuzi juu ya kazi zao, walikuwa wanaoperetiwa na miungu. Maagizo ambayo yanayotolewa kama oda kwenye madhabahu ya miungu ndio ambao waliokuwa wanaelekeza, walikuwa wanafanya. Kwa nini? Kwa sababu walikubali wao kusujudia miungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini yote ilianzia na kitu gani? Hii yote ilianzia na pale baada ya kuitazama na kuiona miungu imekaa kwenye eneo. Angalia babake na Gideon, mzee Yoashi, alikubali kabisa kuitengeneza madhabahu na kuimiliki madhabahu ya Baali. Na maandiko yanazungumza kwenye huo mstari wa 5 wa 24 kwenye mlango ule wa 6. Unaona kitu ambacho Biblia inazungumza ule mstari wa 25. Anasema kitu gani pale? Ule mstari wa 25 unaona Mungu anamueleza Gideon, anamwambia ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtoe ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali alionayo baba yako. Unaona kabisa huyu mzee Yoashi ni mtu ambaye inawezekana alikuwa na nguvu kwenye eneo, lakini kwa sababu ya kukubali kusujudia miungu akawa ana madhabahu ambayo anaimiliki, akawa na madhabahu ambayo anaimiliki. Sasa fikiria, Gideon anamwamini Mungu, baba anaamini miungu, ana miungu ambayo anaiamini. Hebu fikiria, mama yuko huku mjini anapambana kabisa katika kazi, lakini watoto wako kule mikoani wanategemea kufanikiwa katika njia zisizokuwa halali. Hebu fikiria jinsi ambavyo ugomvi unavyotokea. Angalia kitu ambacho Gideon anazungumza. Kiu ya Gideon ilikuwa ni kuona matokeo katika kile ambacho anakifanya. Kiu ya Gideon ilikuwa ni kuona mafanikio katika vile vita ama katikati ya maisha ambayo Mungu alimweka katika ile taifa. Lakini madhabahu ya baba yake mzee Yoashi ilikuwa inamwadhiri.
Kila wakienda wao kupigana vita walikuwa wanapigwa. Kwa nini? Kwa sababu ya miungu ambayo ilikuwa inapata heshima, lakini ilikuwa inapewa nguvu katika lile taifa, na madhabahu ilikuwa inafanya kazi, ilikuwa iko nyumbani kwa mahali ambapo alikotoka. Na Mungu alipomtokea Gideon alimweleza sosi ambayo inasababisha matatizo, akamwambia ni madhabahu ya baba yako, nenda ukaiangushe madhabahu ya baba yako, maana madhabahu ya baba yako inaninyima mimi nafasi ya kuweza kuja kukusaidia katika hiyo vita. Uwe na uhakika madhabahu kwenye eneo lako zinapoanguka na madhabahu ya Mungu inapoinuka, Mungu anakuja na kukusaidia vita unaopigana nayo. Inawezekana ukawa unapita kwenye mazingira mabaya, lakini kwa sababu ya madhabahu ya mzee Yoashi imekaa hapo, na inawezekana umemwamini mzee Yoashi sana, lakini kumbe madhabahu yake ndiyo ambayo inakunyima ushindi. Jioni ya leo, kila madhabahu ambazo zimewekwa kwenye maeneo tunayoishi, maeneo yako, jioni ya leo ni maombi yangu kwa Bwana, zikaanguke na madhabahu ya Bwana ikasimame tena, ili tukapate kuona wokovu wa Bwana ambao anatutendea katikati ya maisha yetu. Pigia Yesu makofi kama unaelewa. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Angalia, angalia ule mstari, angalia, tuangalie, nataka tuangalie kazi ya madhabahu za miungu kwenye eneo. Tuangalie kazi za miungu, kazi za madhabahu za miungu kwenye eneo. Kazi za miungu nimezitaja zingine, lakini tuangalie kazi chache. Kazi chache. Kazi ya kwanza ni kudhoofisha uwezo wa kufikiri na kuua hali ya kiroho kwa mtu. Hiyo ni kazi ya kwanza ya madhabahu. Kazi ya kwanza madhabahu za miungu zilizoko kwenye maeneo. Kazi ya kwanza, ziko nyingi, lakini kazi ya kwanza ni kudhoofisha uwezo wa kufikiri na kuwa na hali na kuua hali ya kiroho kwa mtu, kwa mtu, kwa mtu. Kile kitabu cha Waamuzi, Waamuzi mlango wa 6 tutausoma sana, ule mstari wa 13. Waamuzi 6:13. Angalia kitu ambacho Biblia inazungumza. Gideon akamwambia, "Ee Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yako ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa naye ametutia katika mikono ya Wamidiani." Mstari wa 14. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo huu wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi niliyekutuma? Akamwambia, e Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Unaona hichi kitu gani ambacho unaweza tukakiangalia hapa? Angalia maisha ya Gideon. Mungu alipomkuta katikati ya lile eneo, huyu mtu alikuwa amekata tamaa, lakini angalia maneno ambayo Gideon anazungumza. Anamweleza Mungu kitu ambacho ni amevunjika nacho moyo. Anasema, kama ikiwa wewe Mungu uko pamoja nasi, mbona mambo haya yametupata? Maana yake ni kwamba anaonyesha kuvunjika moyo, lakini anasema, yako wapi matendo yako ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa naye ametutia katika mikono ya Midiani. Bwana akamtazama akamwambia, nenda kwa uwezo wako huo ukawaokoe Israeli kwa mkono wa Midiani, na ukamwokoe Bwana, ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi niliyekutuma? Bwana akamwambia, Gideon akamwambia, e Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Angalia kitu ambacho Gideon anazungumza. Maanake alikuwa anapita kwenye mazingira ambayo yamedhoofisha fikra zake. Fikra zake zilikuwa zimeshadhoofika. Lakini anasema jamaa zangu ndio walio maskini. Anataja udhaifu ambao ulio katikati ya lile eneo. Anasema ndio mimi ndiye niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Maana yake ni kwamba anataja udhaifu. Ile hali ambayo alikuwa anapitia imesababisha yeye aweze kuona udhaifu aliokuwa nao. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unaona kazi ya madhabahu zinapokaa kwenye maeneo, kazi yake kubwa ni kudhoofisha uwezo wa kufikiri. Ni kudhoofisha uwezo wa kufikiri, lakini pia kuua hali ya kiroho kwa watu. Hali ya kiroho kwa watu. Nilikuonyesha kile kitabu cha Maombolezo ule mlango wa 3 jana hapa. Ule Maombolezo mlango wa 3 ule mstari wa 17. Unaona kitu ambacho Yeremia anazungumza. Anasema ameniweka mbali na amani.
Maana yake ni kwamba amenitenga mbali na amani. Huyu mtu amekosa amani. Lakini anasema anazungumza habari ya mafanikio pale kwenye kitabu cha Maombolezo ule mlango wa 3 mstari ule wa 17, anasema kitu gani? Anasema umeniwekea nafsi yangu mbali na amani, nikasahau kufanikiwa. Angalia, huyu mtu ni mtu ambaye tayari miungu ya kwenye eneo imekamata nafsi yake. Huyu mtu ambaye anayekaa miungu kwenye eneo imekamata fikra zake, hana maamuzi juu ya maisha yake. Anasema umeniweka mbali na amani. Maana yake ni kwamba anasema nikasahau kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaona jinsi ambavyo miungu inavyofanya kazi. Hebu fikiri, haujawahi kuona katika eneo, unaweza ukaenda kwenye eneo fulani, ukifika kwenye lile eneo fulani, ghafla unaweza ukajaribu kutazama maisha ya watu, ukagundua kwamba maisha yanafanana. Ukagundua kwamba watu wa pale mawazo yao, ongea yao, tabia yao zinafanana. Bwana asifiwe. Kama ni vijana, inaweza kama hawataki kazi kwenye lile eneo, jaribu kuondoka uende mahali hapo na mtoto wako, hata kama anapenda kazi, lakini ile namna tu ambayo ikanyaga kwenye lile eneo, uwe na uhakika ile miungu ya pale inamfuata na kumwambia, halo, hawa watu wa mahali hapa hawafanyagi kazi, hawafanyagi kazi. Umeona jinsi ambavyo ni asubuhi lakini hakuna mtu huku, watu vijana wako vijiweni. Kwa hiyo wewe uruhusiwi. Ghafla unashangaa yule kijana anaanza kudhoofika, anaanza kupoteza nguvu nani, uwezo wake wa kufikiri. Kesho na kesho kutwa ameingia kwenye magrupu. Kama alikuwa sio mlevi, amejiingiza kwenye ulevi. Kwa nini? Miungu au madhabahu ya lile eneo huwa ina kawaida ya kukamata akili za watu, inakamata fikra za watu na kuhakikisha ya kwamba watu wa maeneo yale wanakuwa na hali fulani ya kufanana. Kwa hiyo unaweza ukafika ukakuta tabia za watu wa mahali pale zinafanana. Kwa kitu gani ambacho miungu inafanya? Inadhoofisha uwezo wa kufikiri. Kwa hiyo unakuta watu wamedhoofishiwa kufikiri kwao. Ni maombi yangu kwa Bwana, haijalishi kwamba kuna miungu mingapi ambayo imewekwa kwenye maeneo unayotoka, lakini jioni ya leo Mungu anapoleta neno lake hili, tuna uwezo wa kuzivunja vunja madhabahu zote na tukaisimamisha madhabahu ya Mungu ili tukawa salama na familia zetu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kwa mfano, labda utaweza ukaelewa mfano huu, na wasomaji wa Biblia wanafahamu kwenye kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza ule mlango wa 19 habari ya Eliya. Eliya ni mtu ambaye tunaweza tukazungumza maisha yake kwamba alifanikiwa kwa kiwango fulani na Mungu alimwamini. Na tunajua Eliya ndiye ambaye ilifikia mahali akafunga mvua miaka 3 na miezi 6. Lakini wasomaji wa Biblia wanafahamu namna ambavyo Eliya aliwaua manabii 400. Lakini angalia hapo mbele kidogo tu ameenda akakutana na madhabahu na mtu mmoja ambaye amekubali kukaa kwenye madhabahu ya Baali. Huyo mama anaitwa Yezebel. Amekubali kukaa kwenye madhabahu ya Baali. Na Yezebel akaenda akamtamkia Eliya maneno, akamwambia kesho panapo wakati kama huu miungu na wanifanyie. Maana yake ni kwamba sio Yezebel alikuwa anafanya, ni miungu ya Baali alikuwa anamkabidhi Eliya. Kitu gani ambacho kikatokea? Kulingana na ukubwa na uzito na jinsi ambavyo Eliya alivyokabidhiwa kwa ile miungu, ikamdhoofisha na kwenda kuua zile ile kiu aliyokuwa nayo, ikaenda ikaua ile nguvu na ule ujasiri aliyokuwa nao. Angalia, ukisoma mstari wa 3 na ule wa 4, unaona Eliya akijiombea kufa, anaenda kulala kwenye mretemo, anatamani kufa. Kwa nini? Kwa sababu tayari madhabahu ya lile eneo imeanza kuwa kinyume na yeye, imeanza kupambana naye. Hata akitaka kupambana na Yezebel hawezi kupambana na Yezebel, anapambana na madhabahu ya Baali. Ni maombi yangu kwa Bwana, chochote kile ambacho kimekaa mbele yako ili kukupinga, nguvu za Mungu zilizoko mahali hapa zikusaidie mahali unaponisikia, hata kama ni kwenye mtandao zije zikakusaidie, hata kama ni nyumbani kwako zikakusaidie. Na kila madhabahu ambayo imewekwa ili kukudhoofisha, tunatangaza kwenye madhabahu ya Bwana, kila madhabahu ambazo zimesimamishwa kinyume na mpango wa Bwana zikavunjike vunjike, na madhabahu ya Bwana ikasimame katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Kazi ya pili ya madhabahu, kazi ya pili ya madhabahu ni kuipa nguvu, kuipa miungu nguvu na uwezo wa kuwatawala watu wa eneo. Hiyo ndio kazi nyingine ambayo ya madhabahu, kuipa nguvu miungu na uwezo wa kuwatawala watu wa eneo. Kile kitabu cha Waamuzi mlango wa 6 mstari ule wa 28 hadi wa 30. Waamuzi mlango ule wa 6, Waamuzi 6:28 hadi 30. Nimesema kazi nyingine ni kuipa nguvu miungu na uwezo wa kuwatawala watu wa eneo. Maana unaweza ukanielewa, watu wa kwenye eneo, unaweza kushangaa mtu anapita kwenye mazingira lakini hana maamuzi. Ukishatawaliwa na miungu, manake unapoteza maamuzi juu yako binafsi, Unapoteza maamuzi, na kwa wewe sio mwamuzi wa kwako wewe. Angalia mstari wa 28, kwa mstari wa 28 anasema watu wa mji, hata watu wa mji walipoondoka asubuhi na mapema, tazama, madhabahu ya Baali imebomolewa na ile Ashera iliyokuwa karibu nayo imekatwa, na yule ng'ombe wa pili ametolewa sadaka juu ya ile madhabahu, juu ya ile madhabahu iliyojengwa. Wakaambiana, ni nani huyu aliyetenda jambo hili? Hata walipotafuta habari za kuuliza, wakasema, Gideon mwana wa Yoashi ndiye aliyetenda jambo hili. Ndipo watu wa mji wakamwambia Yoashi, mlete mwanao afe, kwa sababu amebomoa madhabahu ya Baali na kwa sababu ameikata ile Ashera iliyokuwa karibu nayo. Yoashi akawaambia watu wote waliokuwa wakishindana naye, je, mtamtetea Baali au mtamwokoa ninyi? Yeye atakayemtetea na auawe hivi sasa. Kama yeye ni Mungu, na ajitetee nafsi yake. Na kwa sababu mtu mmoja amebomoa madhabahu yake. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uone kitu gani hapa. Angalia hawa watu kwenye ile eneo. Angalia kitu ambacho wameamka nacho na hasira. Walipogundua madhabahu ambayo walikuwa wanaitegemea imebomoka. Angalia asubuhi na mapema wanaondoka, wanaenda kwa mzee Yoashi, wanakwenda kutafuta huyu mtu aliyebomoa madhabahu. Na kitu gani ambacho kilisababisha hawa watu waondoke na hasira kwenda kwa mzee Yoashi, kwenda kupambana ili waweze kumuua Gideoni? Ni kwa sababu miungu ambayo walikuwa wanaitegemea kwenye lile eneo ilikuwa inawapa nguvu, lakini pia maamuzi yao yenyewe ndio ilikuwa inaamua juu ya maisha yao. Lakini kwa sababu walikuwa wameshakubali kukaa chini yake, waliona ni kawaida tu. Kwa hiyo walipoona hichi kitu kimeondoka, nguvu yao imepungua, huwa na uhakika wakaanzisha vita na Gideoni. Bwana Yesu asifiwe. Na unaona hapa Biblia inazungumza ule mstari wa 29 anasema ni wakaulizana, ni nani alete na jambo hili? Walipotafuta habari na kuuliza, wakagundua, wakasema Gideon mwana wa Yoashi ndiye alete na jambo hili. Ndipo watu wa mji wakamwambia Yoashi, mlete mwanao afe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima uweze kuelewa ile madhabahu kazi yake kubwa ilikuwa ni kuipa nguvu miungu, uwezo wa kuwatawala watu wa lile eneo. Na ndio maana utaelewa sasa hao watu walikuwa wametawaliwa na ile miungu, walikuwa wametawaliwa na ile miungu. Na miungu ikikutawala, uwe na uhakika utawatetea, utaitetea. Hata kama mtu atakuja haiondoe, atamani kukusaidia kuiondoa, uwe na uhakika utaanza kuitetea kwa nguvu kubwa. Kwa nini? Si wewe unatetea, ni kwa sababu umetawaliwa na miungu. Ni kwa sababu miungu imekutawala, ndio ina maamuzi juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini angalia ule mlango wa 16 kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume mlango wa 16. Matendo ya Mitume mlango wa 16. Matendo ya Mitume mlango wa 16. Matendo ya Mitume mlango wa 16, ule mstari wa 16 hadi wa 19. Unaona Biblia inazungumza habari ya kina Paulo, jinsi ambavyo walipokuwa wakisafiri na ghafla walipofika katika nyumba moja, Biblia inasema kwamba wakaingia kule ndani wakamkuta kijakazi mmoja ambaye amepagawa na mapepo. Sasa angalia mstari wa 16, asema ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliwapatia bwana zake faida nyingi kwa kuugua. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiri njia ya wokovu. Akafanya hivyo siku nyingi. Lakini Paulo akasikitika, akageuka, akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Basi bwana wake alipoona ya kuwa tumaini la faida yao limepotea, bwana wake alipoona ya kuwa tumaini la faida yao limepotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji. Bwana asifiwe. Huyu ni kijakazi ambayo tayari unaona, lakini alikuwa anatembea, ukimtazama kwa jinsi ya nje alikuwa ni kijakazi, lakini kwa jinsi ya rohoni ilikuwa ni madhabahu inayotembea. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema kwamba ndani yake kulikuwa kuna pepo la uaguzi ambalo lilikuwa linampa faida bwana wake. Na maandiko yanazungumza kabisa namna ambavyo kina Paulo alivyokwenda na kutazama jinsi maisha ya yule binti.
Ya kutazama maisha ya yule kijakazi alichokuwa anapambana anateseka nayo. Biblia inasema wakasikitika, maanake walimuonea huruma. Na angalia, walipokemea yale mapepo, bwana wake hakutazama kama ni yule binti amepona, lakini aliangalia faida ya kile vitu ambavyo alivyokuwa anavipata, akaona ya kwamba faida yake imepigwa, akaanzisha vita ya kuwaweka kina Paulo gerezani. Kitu gani nataka nikuonyeshe? Unaweza ukaona jinsi ambavyo madhabahu zinaweza zikasababisha kitu gani? Zikasababisha kuwatawala watu katikati ya maeneo, lakini pia zinakuwa na uwezo wa kufanya watu wakawa na nguvu kwenye maeneo yale. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo huyu bwana ameamka na hasira na kuwatupa watu gerezani kwa sababu ya yule kijakazi kupona. Ingekuwa ni mimi ningefikiria labda angefikiri na kuona maisha ya yule binti alivyokuwa anateseka, angepata amani, lakini hakupata amani kwa sababu hakuna miungu ambayo inaweza ikapata amani wewe ukifanikiwa. Hakuna miungu ambayo inaweza ikapata furaha wewe ukiwa unaishi maisha mazuri. Inateseka na kutamani tu upite kwenye mazingira mabaya. Lakini maombi yangu jioni ya leo, nguvu iliyokuwa juu ya kina Paulo iko kwenye madhabahu ya Bwana na iko juu yangu, ili kila chochote ambacho kinakutumikisha, chochote ambacho kimekamata maisha yako, kikuachie katika jina la Yesu, kikuachie katika jina la Yesu. Haijalishi ya kwamba ni miungu ya wazazi wako, haijalishi ya kwamba ni miungu ya kwenye eneo umekubali kuifuatia kwa sababu ya changamoto mbalimbali unazopitia. Jioni ya leo, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, nguvu za Mungu zilizokuwa juu ya Paulo zimekaa ndani yangu, zimekaa juu yangu, nami naamuru chochote ambacho kimekaa kwenye maisha yako kikuachie katika jina la Yesu, na kila miungu na kila madhabahu zivunjike katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jambo la mwisho, jambo la mwisho, tupate muda wa kuomba. Tumia damu inayoitwa Pasaka kuvunja na kuangamiza miungu inayowatawala watu na kuharibu mafanikio yao. Tumia damu, tumia sadaka, tumia sadaka inayoitwa Pasaka kuvunja madhabahu na kuangamiza miungu inayowatawala watu na kuharibu mafanikio yao. Kile kitabu cha Kutoka ule mlango, kitabu cha Kutoka ule mlango wa 12, kitabu cha Kutoka mlango ule wa 12 mstari ule wa 21. Kile kitabu cha Kutoka mlango ule wa 22, sorry, kitabu cha Kutoka mlango ule wa 12 mstari wa 21 na wa 23. Biblia inasema, hapo ndipo Musa akawaita wazee wa Israeli na kuwaambia, nendeni mkajitwalie wanakondoo kama jamaa zenu zilivyo, mkamchinje Pasaka. Mkamchinje Pasaka. Angalia maagizo ambayo Musa anawapa wale wazee ni ya kwenda kutafuta wanakondoo kwa hesabu ya nyumba. Lakini angalia, ghafla kwenye kumchinja hawi kondoo tena, amekuwa ni Pasaka. Pasaka ni nini? Pasaka ni sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Ni sadaka, sadaka ambayo inaweza kukusaidia kutoka. Ni sadaka ambayo inaweza kupambana na miungu, inaweza kupambana na miungu. Na angalia mstari wa 23, mstari wa 23, Biblia inasema, kwa kuwa Bwana atapita ili awapige hao wa Misri, na hapo atakapoiona hiyo damu katika kizingiti cha juu na katika ile miimo miwili, Bwana atapita juu ya mlango, wala hatamwacha mwenye kuharibu aingie nyumbani mwenu kuwapiga ninyi. Kitu nataka nikuonyeshe, unaona hapa anazungumza habari ya yule kondoo, lakini ghafla hapo chini anazungumza habari ya Pasaka. Kwa hiyo tumia sadaka. Hii Pasaka ni sadaka. Tumia sadaka inayoitwa Pasaka kuvunja madhabahu na kuangamiza miungu inawatawala watu, inawatawala watu. Kitabu cha Waamuzi, kitabu cha Waamuzi, takatumalize hapa tukaombe sasa hivi. Kitabu cha Waamuzi mlango ule wa 6. Kitabu cha Waamuzi mlango ule wa 6 mstari ule wa 25 na wa 26. Biblia inasema, ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtoe ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali alionayo baba yako, ukaikate Ashera ile Iliyo karibu, kamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake, ukamtoa yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera ulioikata. Pointi yangu ni hapa, anasema utwae ng'ombe wa baba yako, ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali. Kwa hiyo jioni ya leo tunatamani tuende na sadaka inayoitwa Pasaka kwenda kuangusha madhabahu zozote zilizokaa kwenye maisha yetu, zinazopingana na maisha yetu. Unajua kuna madhabahu ambazo kazi yake ni kuachilia magonjwa kila siku, kila mwezi ni magonjwa. Saa nyingine ni magonjwa ya kujirudia yanayofanana. Kwa nini? Madhabahu ambazo zimekaa mahali pale zina maamuzi juu yako, zinaweza zikaamua leo uweje, kesho uwe vipi. Maamuzi ambazo madhabahu zingine zimebeba ni kuhakikisha watu wa eneo lile hawafanikiwi, maisha yao yanafanana. Kwa nini? Madhabahu zimekamata. Jioni ya leo natamani tukavunje madhabahu zote sawasawa na jinsi Mungu anataka tufanye. Kile kitabu cha mwisho cha Mika, tumalizie kwenye kitabu cha Mika tukaombe. Kile kitabu cha Mika ule mlango wa 5 mstari wa 10. Kitabu cha Mika mlango ule wa 5 na mstari ule wa 10, mstari ule wa 10 hadi wa 14. Biblia inasema kitu gani? Kisha itakuwa katika siku hiyo, asema Bwana, nitawakatilia mbali farasi zako watoke kati yako, nami nitayaharibu magari yako ya vita, nami nitaikatilia mbali miji ya nchi yako, na ngome zako zote nitaziangusha. Nami nitaikatilia mbali uchawi usiwe mkononi mwako, wala hutakuwa tena na watu wenye kutabana. Nami nitaikatilia mbali sanamu na nguzo zako zitoke kati yako, wala utaiabudu tena katika kazi ya mikono yako. Mstari wa 14, nami nitayang'oa maashera yenu yasiwe kati yako, nami nitaangamiza miji yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unaona kitu ambacho Mungu anazungumza hapa kwa kinywa cha Mika na kumweleza jinsi ambavyo atakavyoikatilia mbali na kuziangusha ngome ambazo zimeinuka. Ngome ni vitu ambavyo vinaweza vikakaa mbele yako na usione msaada ulioko mbele yako. Lakini Mungu anapoingilia kati, haijalishi ya kwamba kuna ngome za namna gani, Mungu ni Mungu mwaminifu, anaweza kuangusha ngome ambazo zimekaa kwenye maisha yako, hata kama zingine zinakuvunja moyo, hata kama zingine zinakuzuia ili usifanikiwe, lakini nguvu za Mungu zilizoko mahali hapa zitakusaidia jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka tuende mbele za Mungu hapa jioni ya leo. Nataka tuende mbele za Mungu hapa. Tuende mbele za Mungu kwa toba, kwa ajili ya kujitakasa. Tajitakasa. Tajitakasa. Halafu tutabomoa madhabahu ambazo zimekamata. Wewe unafahamu haina, unaweza ukapiga picha kwenye eneo ambalo unaishi, maisha yako ama maisha ya watu ambao wanaoishi kwenye lile eneo, maisha yao yakoje? Unaweza ukaelewa ni madhabahu za namna gani ambazo zimekamata wale watu. Labda ni madhabahu za ulevi, ni madhabahu ya uzinzi, ni madhabahu za chuki, ni madhabahu za kila namna za kutokufanikiwa. Wewe unaweza ukaona tuko tunatoka kwenye maeneo tofauti tofauti hapa na madhabahu hazifanani, ziko madhabahu za kila aina. Kwa hiyo uwe na uhakika tutakwenda kuangusha madhabahu ambazo zimesimama ama zimesimamishwa na kujengwa na kutiwa na kupewa heshima kwenye maeneo. Tutamjengea Mungu madhabahu ukiwa na uhakika kwamba tutakapomjengea Mungu madhabahu, haijalishi ya kwamba tunapita wapi, madhabahu ya Bwana itatutetea kila mahali tutakapokuwa tunakwenda. Wangapi wako tayari tuanze tuombe hapa? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haya ni maombi ya vita. Haya ni maombi ya vita. Kwa lazima ufahamu kwamba tunapoingia kwenye maombi ya vita, uwe tayari na uwe komando kweli kweli kwa ajili ya maombi haya ya vita. Tunaposema watu waombe, waombe. Tunaposema watu waombe, waombe, hatutanii. Kuna vitu ambavyo unaweza ukapiga ukashangaa kesho hauvioni. Kuna vitu unaweza ukashangaa tunapambana hapa, halafu ukashangaa kesho unakuja gundua kwamba ni maombi ambayo uliyaomba, maombi ya vita, maombi ya kuhakikisha kwamba tunavunja na kuharibu kila kitu ambacho kimewekwa. Mungu alimwambia nini Yeremia? Akamwambia, nimekuweka leo juu ya mataifa ili kuvunja, ili kubomoa na kuharibu, lakini kujenga. Mungu akampa hiyo neema ya kujenga. Mungu ametupa hiyo neema jioni ya leo tuweze kutumia nafasi hiyo ambayo Mungu ametupa. Tuko tayari watu wa Mungu? Tuko tayari watu wa Mungu? Simama kwa miguu yako. Unatufuatilia kwenye YouTube, weka imani yako sawasawa na jinsi ambavyo Mungu amekusudia kukuponya kule mahali ulipo. Tunapopambana katikati ya eneo hili, uwe na uhakika na Mungu aliyoko mahali hapa hatakusaidia na wewe mahali ambapo unakopita. Haijalishi ya kwamba kuna mahali gani ambapo tunapita, usiwe na haraka kuondoka kwenye mtandao mahali ambapo unapotutazama kutokea hapa Kalimani. Oh, Mungu akupe hiyo neema ya kupambana na uwe na imani ya kwamba Mungu anayetuhudumia mahali hapa hatakuhudumia na wewe mahali ambapo unakopita.
Karibu basi kwa ajili ya chorus moja, wakati watumishi wa Mungu wanakuja hapa mbele tuweze kusimama kwenye hilo kusudi la Mungu. Karibu watumishi wa Mungu na karibu watumishi wa Mungu kwa ajili ya wimbo ambao Roho Mtakatifu anawapa. Karabashandarabasika. Nguvu za Mungu ziko hapa. Uweza wa Bwana uko hapa. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Inua mikono yako mbele za Bwana. Tupate chorus fupi kwa ajili ya muda wetu, tupate muda wa kuomba hapa. Ndio Bwana.
Nasikia kuitwa
Ndio Bwana. Njoo watumishi wa Mungu hapa. Njoo mara moja hapa mbele tufanye kazi ambayo Mungu ametuamini hapa kutupa.
na sauti yako,
Yes Lord.
nikasafiwe kwa damu ya kuangikwa kwako, nasikia kuitwa, nasikia kuitwa na sauti yako, na sauti yako, nikasafiwe kwa damu ya kuangikwa kwako, nimesogea, nimesogea chini pako Yesu, chini pako, ni safi kwa damu ya kuangikwa kwako.
Ndio Bwana. Inua mikono yako, inua mikono yako mbele za Bwana. Ukiweza kufunika macho yako itakuwa ni vizuri tunapoomba maombi haya ya utakaso. Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ninasogea mbele zako.
Ninasogea mbele zako.
Ee Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Katika siku ya leo.
Katika siku ya leo.
Katika nafasi ulionipa.
Katika nafasi ulionipa.
Mimi mtoto wako.
Mimi mtoto wako.
Na mtumishi wako.
Na mtumishi wako.
Ninakuja mbele zako.
Ninakuja mbele zako.
Kama Gideoni.
Kama Gideoni Alivyokuja mbele zako Bwana.
alivyokuja mbele zako Bwana. Ninasogea mbele zako jioni ya leo.
Ninasogea mbele zako jioni ya leo.
Ninaomba toba.
Ninaomba toba.
Ninaomba rehema.
Ninaomba rehema.
Kwa ajili yangu.
Kwa ajili yangu.
Kwa ajili ya maisha yangu.
Kwa ajili ya maisha yangu.
Ninaomba rehema.
Ninaomba rehema.
Kwa ajili ya jambo lolote.
Kwa ajili ya jambo lolote.
Unalolitazama kwenye maisha yangu.
Unalolitazama kwenye maisha yangu.
Lililokaa kwenye maisha yangu.
Lililokaa kwenye maisha yangu.
Linalompa shetani uhalali.
Lililompa shetani uhalali.
Wa kutawala maisha yangu.
Wa kutawala maisha yangu.
Toka kwenye eneo naloishi.
Toka kwenye eneo ninaloishi.
Jioni ya leo.
Jioni ya leo.
Ninaomba toba.
Ninaomba toba.
Kwa ajili yangu mwenyewe.
Kwa ajili yangu mwenyewe.
Ninaomba toba.
Ninaomba toba.
Kwa ajili ya watoto wangu.
Kwa ajili ya watoto wangu.
Ninaomba toba.
Ninaomba toba.
Kwa ajili ya familia yangu.
Kwa ajili ya familia yangu.
Kwa ajili ya nyumbani mwangu.
Kwa ajili ya nyumbani mwangu.
Ninaomba toba.
Ninaomba toba.
Kwa ajili ya eneo ninalotoka.
Kwa ajili ya eneo ninalotoka.
Kwa ajili ya kazi ninayofanya.
Kwa ajili ya kazi ninayofanya.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ninaomba rehema e Bwana.
Ninaomba rehema e Bwana.
Maana umesema.
Maana umesema.
Yeyote anayekuja kwako.
Yeyote ajaye kwako.
Haumtupi nje kamwe.
Hautamtupa nje kamwe.
Nami nimekuja kwako.
Nami nimekuja kwako.
Maana umesema nami.
Maana umesema nami.
Nami nimeelewa.
Nami nimeelewa.
Kile ambacho.
Kile ambacho.
Kinachoninyima ushindi.
Kinachoninyima ushindi.
Na kuzuia mafanikio yangu.
Na kuzuia mafanikio yangu.
Jioni ya leo.
Jioni ya leo.
Ninakuja mbele zako.
Ninakuja mbele zako.
Ninaomba rehema.
Ninaomba rehema.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Neno lako linasema.
Neno lako linasema.
Gideoni akajenga madhabahu.
Gideoni akajenga madhabahu.
Akatoa Madhabahu yako, akajenga madhabahu yako, akaweka na sadaka juu ya madhabahu yako.
Akajenga madhabahu yako, akajenga madhabahu yako, akaweka na sadaka juu ya madhabahu yako.
Jioni ya leo, neno lako linasema, nawe ukapata nafasi ya kuzungumza na Gideoni na kumweleza mbinu ili atakazozitumia ili kupata ushindi katika maisha yake na katika taifa lake.
Jioni ya leo, neno lako linasema, ndipo ukapata nafasi ya kuzungumza na Gideon na kumweleza mbinu atakazozitumia ili kupata ushindi katika maisha yake na katika taifa lake.
Jioni ya leo, ninasogea mbele zako, ee Bwana Yesu, kwa ajili ya madhabahu zilizoko kwenye eneo ninaloishi, madhabahu ambazo zinatutumikisha, madhabahu ambazo zinatumiliki katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu.
Jioni ya leo, nasogea mbele zako, ee Bwana Yesu, kwa ajili ya madhabahu zilizopo kwenye eneo ninaloishi, madhabahu ambazo zimenitumikisha, madhabahu ambazo zimetumiliki katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Ninasogea mbele zako kama Gideoni alivyokuja mbele zako, na alipokuja mbele zako ulimpa maelekezo juu ya madhabahu aliyokuwa nayo baba yake.
Nimesogea mbele zako kama Gideoni alivyokuja mbele zako, alivyokuja mbele zako, ulimpa maelekezo juu ya madhabahu aliyokuwa nayo baba yake.
Jioni ya leo ziko madhabahu kwenye familia inayotoka, ziko madhabahu zinazonitumikisha na kuua ndoto tulizokuwa nazo.
Jioni ya leo, ziko madhabahu kwenye familia ninayotoka, ziko madhabahu zinazonitumikisha na kuua ndoto nilizokuwa nazo.
Jioni ya leo, kwa toba hii ninaomba rehema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, Hebu nenda mbele za Bwana kwa toba kwa dakika chache.
Jioni ya leo, kwa toba hii ninaomba rehema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ndiyo, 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 ndiyo,
Achilia toba mbele za Bwana, achilia toba mbele za Bwana. Nenda mbele za Bwana kwa toba. Unahitaji kuvuka, nenda mbele za Bwana kwa toba.
ndiyo,
Hauwezi ukaingia kwenye mapambano pasipo toba.
ndiyo.
Lazima uwe na uhalali mbele za Bwana ili uweze kupata nafasi ya kuvunja vunja madhabahu.
Raposeke resakarapoko reshanderebosaka resandarabosheke resakantarapako resakarapako ramanderebosika rikandaraboshekerianderebosaka.
Nenda mbele za Bwana kwa toba. Oh, usijihesabie haki. Achilia toba mbele za Bwana.
Tunakuja mbele zako Bwana kwa damu ya Yesu Kristo. Tunakuja mbele zako Bwana kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaachilia toba kwenye madhabahu yako e Bwana, tunaachilia toba. Tunasimama kama makuhani katika zamu hii e Bwana, juu ya maeneo tunayotoka, juu ya maeneo tunayotoka, tunasimama kama makuhani, tunaachilia toba.
Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana,
Tunakuja na damu ya Yesu, tunakuja na damu ya Yesu.
ndio Bwana.
Tunajua miungu imepata uhalali wa kumiliki hayo maeneo, tunajua miungu imepata uhalali wa kumiliki hayo maeneo, lakini siku ya leo kama makuhani wako uliotununua kwa damu yako, tunakuja kwa toba, tunakuja kwa toba, tunakuja kwa toba. Tunaiachilia damu ya Yesu kwenye maeneo tunayotoka, tunaachilia damu ya Yesu kwenye eneo la Pasua, tunaachilia damu ya Yesu kwenye eneo la Bomambuzi, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia toba, tunaachilia toba, tunaimwaga hiyo damu.
Omba, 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 omba toba, omba toba. Ndio.
Tunaomba toba e Bwana juu ya sadaka zilizotolewa zikaachilia uhalali, sadaka za muda, sadaka za vyakula, sadaka za mavazi, sadaka za vinywaji, kwa damu ya Yesu Kristo tunaachilia toba, tunaachilia toba, tunaachilia toba. Sadaka za damu zilizoachiliwa, tunaachilia toba, tunaachilia toba.
Omba kwa Bwana, omba, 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 omba kwa damu ya Yesu.
Mungu upate kurehemu, upate kurehemu kwa damu ya Yesu Kristo.
Ndio.
Achilia hiyo toba mtu wa Mungu, achilia toba mtu wa Mungu, achilia toba. Toba kwenye eneo unalotoka, achilia toba kwenye eneo unalotoka, achilia toba kwenye eneo unalotoka, achilia toba kwenye eneo unalofanyia kazi, mahali ambapo miungu imepata uhalali, achilia toba, achilia toba, achilia toba. Peleka hiyo damu ya Yesu ya Waebrania 12:24, peleka hiyo damu ya Yesu ya Waebrania 12:24 inene toba. Hizo madhabahu zilizoshika ndoto za watu, tunakuja kwa toba, tunaimwaga damu ya Yesu. Mungu upate kurehemu, upate kusamehe. Pasipo kumwagika damu hakuna ondoleo, nasi tunaimwaga hiyo damu e Bwana. Uhalali wa miungu, uhalali wa miungu kumiliki maeneo, uhalali wa miungu kumiliki maeneo, tunaipeleka hiyo damu, tunaipeleka hiyo damu, tunaipeleka hiyo damu mpaka kwenye Facebook, mpaka kwenye YouTube. Endelea kuachilia hiyo toba, endelea kuachilia hiyo toba. Ramanderebosaka Achilia hiyo toba. Ninaona nguvu ya madhabahu ya Mungu aliye hai inaanza kuinuka mahali ambapo Mungu amekuweka. Ninaona Mungu anaanza kupata nafasi kwenye hilo eneo kwa sababu ya hiyo toba. Ninaona malaika wa Bwana wanaanza kushuka, wale malaika waliomfuata Gideoni wanaanza kushuka kwa hiyo toba, kwa hiyo toba, kwa hiyo toba. Ninaona msaada wa Bwana unaachiliwa kwa hiyo toba. Ninaona msaada wa Bwana unaachiliwa juu yako, unaachiliwa kwenye hilo eneo. Endelea kuachilia hiyo toba, endelea kuachilia hiyo toba. Kila mkataba wa kuzimu, kila mkataba wa kuzimu kwenye hilo eneo, tunaachilia toba, tunaachilia toba juu ya hiyo mikataba, mikataba ya kuzimu, juu ya hiyo mikataba, mikataba ya miungu, tunaachilia toba. Tunapeleka hiyo damu, tunapeleka hiyo damu, tunapeleka hiyo damu ambayo ni Pasaka wetu, ambayo ni Pasaka wetu, tunaiachilia kwenye hayo maeneo, tunaiachilia kwenye hayo maeneo, tunaiachilia hiyo damu ya Pasaka, hiyo damu ya Pasaka, hiyo damu ya Pasaka inapita kwenye kila sadaka zilizotolewa. Hiyo damu ya Pasaka inapita, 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 inapita. Endelea kuachilia, endelea kuachilia. Ninaona nguvu ya Mungu imeachiliwa kwenye hilo eneo, kwenye hilo eneo, kwenye hilo eneo, kwenye hilo eneo. Ghafla nguvu ya miungu inabatilika, ghafla nguvu ya miungu inabatilika kwa hiyo toba, kwa hiyo toba, kwa hiyo toba, kwa hiyo toba. Nguvu ya Mungu imeshuka, nguvu ya Mungu imeshuka, nguvu ya Mungu imeshuka kwa jina la Yesu.
Ndio, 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 ndio. Endelea, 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 endelea kwa toba. Achilia toba mbele za Bwana. Nenda mbele za Bwana, achilia toba mbele za Bwana katika jina la Yesu. Nenda na damu ya Yesu, nenda na damu ya Pasaka, nenda na damu ya Pasaka. Tumia hiyo damu ya Pasaka, tumia hiyo damu ya Pasaka katika jina la Yesu. Tumia hiyo damu ya Pasaka, tumia hiyo damu ya Pasaka ili ikusaidie. Tumia hiyo damu ya Pasaka ili ikusaidie kufanya vita katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunakuja e Bwana, tukiwa tumebeba damu ya Pasaka kama sadaka mbele zako e Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu tena, inua mikono yako juu tena kwa Bwana. Sema katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu ninasogea mbele zako Bwana, sawa sawa na neno lako.
Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu ninasogea mbele zako Bwana, sawa sawa na neno lako.
Ulimwambia Gideon aende akabomoe madhabahu ya baba yake na ajenge madhabahu ya Mungu aliye hai.
Ulimwambia Gideon aende akabomoe madhabahu, madhabahu ya baba yake, na ajenge madhabahu ya Mungu aliye hai.
Jioni ya leo tunakwenda kinyume na kila madhabahu zilizojengwa kwenye maisha yetu, zilizojengwa kwenye maeneo yetu, katika jina la Yesu.
Jioni ya leo tunakwenda kinyume na kila madhabahu zilizojengwa kwenye maisha yetu, zilizojengwa kwenye maeneo yetu, katika jina la Yesu.
Ninabomoa madhabahu zinazofunga maisha yangu, zinazofunga familia yangu, kwa damu ya Yesu.
Ninabomoa madhabahu zilizofunga maisha yangu, zilizofunga familia yangu, kwa damu ya Yesu.
Ninabomoa madhabahu, ninabomoa madhabahu, kila madhabahu, madhabahu ya Baali ninaibomoa leo na kuiteketeza leo katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho.
Ninabomoa madhabahu, ninabomoa madhabahu, kila madhabahu, madhabahu ya Baali ninaibomoa leo na kuiteketeza leo katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho.
Ninasimama e Bwana, ninasimama e Bwana katika ulimwengu wa roho, sawasawa neno la Bwana na nguvu ulionipa, ninabomoa madhabahu, ninabomoa madhabahu, kila madhabahu leo hii inabomoka, kila ashera leo hii inakatwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninasimama e Bwana katika ulimwengu wa roho, sawasawa na neno la Bwana, kwa nguvu ulionipa, na kubomoa madhabahu, ninabomoa madhabahu, kila madhabahu leo inabomoka, kila ashera leo inakatwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nabomoa madhabahu, nabomoa madhabahu, nabomoa madhabahu, bomoa madhabahu, bomoa madhabahu, bomoa, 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 bomoa kila madhabahu, madhabahu za magonjwa, madhabahu za bahari zinazofunga watu kwenye eneo, madhabahu zinazozuia mafanikio.
Ndio, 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 ndio,
Bomoa hizo madhabahu, bomoa hizo madhabahu, madhabahu za tabia mbaya, bomoa hizo madhabahu, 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 tunabomoa madhabahu, madhabahu ya Baali tunaibomoa kwenye maeneo, tunaibomoa, tunaibomoa, bomoa, bomoa, bomoa. Wako wapi watu wanabomoa? Bomoa madhabahu, zinabomoka, zinabomoka, zinabomoka mpaka kwenye YouTube zinabomoka, mpaka kwenye mtandao zinabomoka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
ndio, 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 ndio. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Yes.
Tunaisimamisha madhabahu ya Mungu aliye hai, tunaisimamisha madhabahu ya Mungu aliye hai, tunaisimamisha madhabahu ya Mungu, madhabahu ya Mungu, madhabahu ya Mungu inapita, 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 Hiyo madhabahu ya Bwana, hiyo madhabahu ya Bwana, hiyo madhabahu ya Bwana. Sanduku la agano haliwezi kukaa na miungu ya Baali. Sanduku la agano haliwezi kukaa na miungu ya Baali. Sanduku la agano haliwezi kukaa na miungu ya Baali. Madhabahu ya Bwana haiwezi kukaa na madhabahu ya miungu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, endelea kupambana, endelea kupiga, endelea kupiga hiyo madhabahu inayozuia uchumi wako, hiyo madhabahu inayozuia kazi yako, hiyo madhabahu inayopambana na ndoa yako. Pambana, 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 pambana. Ninaona malaika waliomsaidia Gideoni wameachiliwa, wameachiliwa, wameachiliwa. Hao malaika wanapita, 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 wanapita. Hao malaika, hao malaika, hao malaika, hao malaika, hao malaika, malaika Mikaeli, malaika Mikaeli anapita, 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 anapita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila madhabahu, kila madhabahu, madhabahu za miungu zinaanguka, zinaanguka. Omba, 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 fanya bidii, fanya bidii, unavuka, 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 wewe na familia yako, wewe na nyumba yako, unavuka, unavuka, wewe na ndoto yako, wewe na mume wako, mnavuka, mnavuka, wewe na huduma yako inavuka, inavuka. Endelea tu, endelea tu, walikutesa inatosha kwa jina la Yesu.
Ndio. Wale watu wa mji wakaamka asubuhi wakakuta madhabahu zimevunjika. Wale watu wa mji wakaamka asubuhi wakakuta madhabahu zimevunjika. Bomoa madhabahu, bomoa madhabahu, bomoa madhabahu. Wale watesi wako wakute madhabahu zimevunjika. Wale maadui zako wakute madhabahu zimevunjika. Tumia hiyo nguvu, tumia hiyo nguvu, tumia hiyo nguvu, tumia hiyo nguvu. Wakaamka asubuhi wakakuta madhabahu yao imevunjika. Zinavunjika leo, zinavunjika leo, zinavunjika leo. Kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu zinavunjika, zinavunjika, zinavunjika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila madhabahu zinavunjika, kila madhabahu zinavunjika, kila madhabahu zinavunjika. Haijalishi ya kwamba ni madhabahu za watesi wako, zinavunjika, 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 zinavunjika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Damu ya Pasaka inavunja vunja, inavunja vunja, inavunja vunja kila miungu. Toka achia, toka achia miungu iliyopewa oda ya kuzuia, toka achia, toka achia, toka achia. Tunakupiga, tunakuangusha, toka achia, toka achia kila miungu ya Baali, toka achia, toka achia. Tunakata, tunakata hizo ashera, tunakata, tunakata hizo ashera, zinakatika, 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 zinakatika kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, zinakatika,
Zinakatika, zinakatika. Endelea kuomba, endelea kuomba, uko msaada wa Bwana. Leo unavuka, leo unavuka. Haijalishi hiyo miungu ilikutesha kwa muda mrefu, leo tunakuja na damu ya Yesu, tunalipa kila uhalali katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunaangusha hizo madhabahu, tunaangusha madhabahu, tunaangusha madhabahu, tunaangusha madhabahu kwenye maeneo tunayokaa, tunaangusha madhabahu kwenye maeneo tunayofanyia kazi, tunaangusha, tunaangusha hizo madhabahu za miungu, tunapeleka damu ya Yesu, tunaziangusha, tunaziangusha. Ule mkono wa Bwana uliokuwa juu ya Gideoni uko juu yako, uko juu yako, uko juu yako. Hakuna jiwe litakalosalia juu ya jiwe lisiloondoshwa, hakuna jiwe litakalosalia juu ya jiwe lisiloondoshwa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Lile tetemeko, lile tetemeko lililoshuka kwa kina Paulo linashuka kwenye hiyo madhabahu, linashuka kwenye hiyo madhabahu kwa jina la Yesu. Nyosha mikono yako juu, shika sadaka yako kama ishara ya Pasaka. Nataka tuigeuze hiyo sadaka kuwa silaha. Nataka tuigeuze hiyo sadaka kuwa silaha, kama vile Pasaka alivyofanya vita kwa wana wa Israeli.
Hiyo sadaka nataka tuigeuze katika ulimwengu wa roho, ifanye vita katika ulimwengu wa roho. Hiyo miungu hamna namna inaweza kukaa katika sadaka inayoitwa Pasaka. Kama umeshika, simama kwa miguu yako, alafu nyosha mikono yako mbele za Mungu aliye hai. Fatisha maneno haya kwa imani, usione kama fedha, ona kama ni Pasaka ambaye wana wa Israeli walikabidhiwa kwa ajili ya kutoka katika ile nchi ya Misri.
Na wewe ambaye unatufuatilia kwenye mtandao, shika sadaka yako, shika sadaka yako. Unaweza ukatuma kwa namba ambayo iko mahali hapo na uconnect kabisa moyo wako na madhabahu ambayo tunakwenda kujiunganisha nayo. Shika sadaka yako ukiwa nyumbani, ukiwa unatufuatilia, uko mkoani, uko mahali pengine popote ulimwenguni, shika sadaka yako, weka imani yako mbele za Bwana. Kile ambacho kinachofanyika mahali hapa kitafanyika na nyumbani kwako, kitafanyika na kwenye mji ambao unaotoka, na Mungu aliye hai atakusaidia wewe na nyumba yako sawa sawa na imani ulionayo. Inua mikono yako juu kwa Bwana. Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Nimeinua sadaka hii kwenye madhabahu yako.
Nimeinua sadaka hii Kwenye madhabahu yako.
Nainua sadaka hii Bwana.
Nainua sadaka hii Kwenye madhabahu yako.
kwenye madhabahu yako. Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kwa maelekezo ambayo madhabahu yako imenipa.
Kwa maelekezo ambayo Madhabahu yako imenipa.
Neno lako linasema.
Neno lako linasema.
Musa akawaambia wazee.
Musa akawaambia wazee.
Toeni kondoo.
Twaeni kondoo.
Kwa hesabu za nyumba zenu.
Kwa hesabu za nyumba zenu.
Mkamchinje Pasaka.
Mkamchinje Pasaka.
Mkamchinje Pasaka.
Mkamchinje Pasaka.
Pasaka wa Bwana.
Pasaka wa Bwana.
Jioni ya leo.
Jioni ya leo.
Nimeshika sadaka hii.
Nimeshika sadaka hii.
Ishara ya Pasaka.
Ishara ya Pasaka.
Ishara ya sadaka ya Pasaka.
Ishara ya sadaka ya Pasaka.
Kwa ajili ya madhabahu.
Kwa ajili ya madhabahu.
Tunakuja mbele zako.
Tunayokuja mbele zako.
Tunakuja mbele zako.
Tunakuja mbele zako.
Tunajiunganisha e Bwana.
Tunajiunganisha e Bwana.
Na madhabahu yako ya mbinguni.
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 Iliyomsaidia Gideon.
Iliyomsaidia Gideon.
Tunajiunganisha e Bwana.
Tunajiunganisha e Bwana.
Na madhabahu ya mahali hapa.
Na madhabahu ya mahali hapa.
Madhabahu kwenye usharika huu.
Madhabahu kwenye usharika huu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Tunaunganisha sadaka hii.
Tunaunganisha sadaka hii.
Na madhabahu yako e Bwana.
Na madhabahu yako ya mbinguni.
Ninapoinua sadaka hii.
Napoinua sadaka hii.
Naunganisha madhabahu.
Naunganisha madhabahu Zilizoko kule nyumbani.
Zilizoko kule nyumbani. Nilizokujengea.
Nilizokujengea.
E Bwana.
E Bwana.
Naunganisha kwenye madhabahu yako.
Naunganisha kwenye madhabahu yako.
Kwa njia ya sadaka.
Kwa njia ya sadaka.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Na madhabahu hii.
Na madhabahu hii.
Ninaileta kwenye madhabahu yako.
Ninaileta kwenye madhabahu yako.
Ili kila madhabahu.
Ili kila madhabahu Zinazofanya vita nami.
Zinazofanya vita nami. Zikutane na madhabahu yako.
Zikutane na madhabahu yako.
Na madhabahu yako e Bwana.
Na madhabahu yako e Bwana.
Iweze kufanya vita nazo.
Iweze kufanya vita nazo.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Na kwa damu ya Yesu.
Na kwa damu ya Yesu.
Ninaileta madhabahu hii.
Ninaileta madhabahu hii.
Ambayo ninakuja nayo kwa njia ya sadaka.
Ambayo nakuja nayo kwa njia ya sadaka.
Kwenye madhabahu yako.
Kwenye madhabahu yako.
Ninakuomba nguvu zako.
Ninaomba nguvu zako.
Ninaomba msaada wako.
Ninaomba msaada wako.
Ukanisaidie.
Ukanisaidie.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Unakuja moja kwa moja kwenye madhabahu ya Bwana. Njoo moja kwa moja kwenye madhabahu ya Bwana. Njoo huku unaomba, anzia kule nyuma. Anzia kule nyuma. Anzia kule nyuma. Kumbuka hatuigizi hapa.
Tunasogea mbele zako Bwana.
Kuna kitu ambacho Mungu anafanya kwenye maisha yako.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Kuna kitu ambacho Mungu anafanya kwenye maisha yako.
Tunasogea mbele zako Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Unatutazama kwenye YouTube, weka imani mbele za Bwana.
Tunasogea mbele zako kwa damu ya Yesu Kristo, Kwa damu ya Yesu Kristo.
Tunaposogea mbele za Bwana kwa njia ya sadaka. Mungu asante kwa ajili ya madhabahu yako.
Tunasimamisha madhabahu hii. Rapo korianderebosika, rikandarabasaka, ropo shekerenderebosika.
Mungu asante. Ndio.
Tunasogea mbele zako kwa ajili ya madhabahu yako e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, juu ya kila madhabahu zilizoinuliwa juu ya watoto wako. Mungu anapokanyaga katika madhabahu hii, Mungu anapokanyaga katika madhabahu hii, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, tunasimama mbele zako, tunaomba ile nguvu ya madhabahu, tunaomba ile nguvu ya madhabahu, tunaomba ile nguvu ya madhabahu, tunaomba ile nguvu ya madhabahu ipite juu ya kila madhabahu zinazopambana na watoto wako. Tazama mahali walipokwama, tazama mahali walipokwama. Mungu aliye hai, katika jina la Yesu, siku ya leo tunaomba kwa ajili ya msaada wako. Siku ya leo tunaomba kwa ajili ya msaada wako utokao patakatifu pako, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ile nguvu ya madhabahu, ile nguvu ya madhabahu iliyotenda kazi wakati sanduku la agano lilipokutanishwa na Dagoni, Mungu aliye hai, katika jina la Yesu, siku ya leo kajifunue. Wakati Dagoni alipoanguka chini kwa ajili ya sanduku la agano, nasi Mungu aliye hai, kupitia madhabahu hii, madhabahu za Baali Zikaanguke chini, madhabahu za miungu zikaanguke chini, madhabahu za kichawi zikaanguke chini, madhabahu za kiganga zikaanguke chini, mtandao wa kuzimu ukaanguke chini kwa jina la Yesu, kupitia sadaka hizi, kupitia sadaka hizi, kupitia sadaka hizi tunazoachilia kwenye madhabahu, kama Elia alivyokuja mbele zako, kama Elia alivyokuja mbele zako wakati ng'ombe ametolewa kwenye madhabahu, e Bwana, akasema na ijulikane wewe ni Mungu katika Israeli, nasi Mungu uliye hai katika jina la Yesu tunatamka kwenye madhabahu, ijulikane ya kwamba wewe ndiye Mungu, ijulikane ya kwamba wewe ndiye Mungu katika maisha yetu, katika kazi zetu, katika ndoa zetu, katika huduma zetu, mahali popote ulipotuweka ijulikane, mahali popote ulipotuweka ijulikane, mahali popote ulipotuweka ijulikane, ijulikane ya kwamba wewe ndiye Mungu, ya kwamba wewe ndiye Mungu. Madhabahu yako inuke kinyume cha kila madhabahu, madhabahu yako inuke kinyume cha kila madhabahu, madhabahu yako inuke kinyume cha kila madhabahu, kinyume cha kila madhabahu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kawainue watoto wako, kawainue watoto wako, kawainue watoto wako, kawainue watoto wako sawa sawa na neno lako, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Mshukuru Mungu aliye hai, mshukuru Mungu aliye hai, mshukuru Mungu aliye hai. Shukuru, amini. Biblia inasema yote myaombayo mkisali muamini, muamini na kuyapokea. Shukuru Mungu aliye hai. Nguvu za Mungu ziko hapa. Shukuru Mungu aliye hai, shukuru Mungu aliye hai, shukuru Mungu aliye hai. Amini, imekuwa. Mateso ni basi, mateso yamekwisha, mateso yamekwisha, mateso yamekwisha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Pokea utukufu e Bwana, pokea heshima katika jina la Yesu. Umetenda Bwana, umeponya. Tumeuona mkono wako, tumeziona fadhili zako, tumeona uaminifu wako. Umevunja vunja madhabahu za Baali, tumeokoka na mtego wa mwindaji. Tumekuwa e Bwana ni watu waliookoka juu ya mtego wa mwindaji katika jina la Yesu. Asante kwa sababu vita ni vya kwako. Neno lako linasema e Bwana, wale watu wa mji walipogundua madhabahu zimevunjika, walikuja kwa hasira, wakaenda kwa mzee Yoashi wakimtaka Gideoni ili afe. Jioni ya leo, kila hasira ambazo zitakazoelekezwa kwa watoto wa Mungu, Mungu ukawatetee na kuwapigania katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunakataa roho za malipizi juu ya watoto wa Mungu hawa, tunakataa roho za visasi juu ya watoto wa Mungu hawa kwa damu ya Yesu. Kila miungu ambayo itakayoinuka kinyume nao, e Bwana uingilie kati kama ulivyoingilia kati maisha ya Gideoni, e Bwana ukamwokoa kinyume na mikono ya wale watu wa mji. Jioni ya leo na katika usiku wa leo, kila roho na mipango mibaya tunaikataa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninawazungushia ukuta wa boma katika jina la Yesu. Ninawazungushia ukuta wa boma la Shaba, ninawazungushia ulinzi wa Bwana, nguvu za Bwana ziwatamie na kuwafunika mpaka kule kwenye mtandao. Ninawazungushia ukuta wa boma katika jina la Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Pigie Yesu makofi na vigelegele, pigie Yesu makofi, pigie Yesu makofi. Pokea kwa imani, pokea kwa imani. Wako wapi wakina Gideoni ambao wanapokea kitu hapa? Pokea kwa imani. Wako wapi wakina Gideoni hapa ambao wanapokea kwa imani, ambao wanapokea kwa imani? Pigie, pigie, pigie Yesu. Piga kelele za shangwe, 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 piga kelele za shangwe. Washindi wako wapi hapa? Pigie Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Kumbuka kesho kuanzia saa 3 tutakuwa na cancel. Kesho saa 3 tutakuwa na cancel.
Ashera Dagoni, Baali miungu ya kigeni, wameanguka, wamevunjika, Mungu ni mmoja tu. Ashera Dagoni,
Asifiwe rafiki yangu na mtoto wa Mungu. Ni matumaini yangu kwamba umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu ambayo umemaliza kuyasikiliza hivi sasa. Mungu akubariki sana. Usiache kuendelea kutuangalia na kutusikiliza kila wakati tunapokuletea mahubiri na mafundisho kama haya ya neno la Mungu. Mungu aendelee kukutunza na uendelee kubarikiwa. Unaweza pia kuwasiliana nasi kwa mawasiliano ya simu ya mkononi kwa namba 0759 71 41 68. Kwa maombi na ushauri tupigie katika namba hizo 0759 71 41 68. Endelea kubarikiwa, endelea kuinuliwa na Kristo. Amen.
Bwana, wewe ni mtakatifu tu, wewe ni mtakatifu tu, wewe ni mtakatifu Bwana. Oh, shandarabasai. Usiku wa leo sema na Amashandarabasai. Mwambie nijaze, sema na roho yangu, mwambie tu Bwana asikie, mwambie tena, sema nafsi yangu, nafsi yangu yuko mahali hapa, atatujaza na roho yangu. Baba, sema nafsi yangu, nafsi yangu, Baba, jaza. Amashandarabasai. Mwambie tena Bwana, sema nafsi yangu, nafsi yangu Bwana yakuhitaji, nijaze, nijaze nguvu zako na roho yangu, roho yangu inakuhitaji, inakuhitaji, nijaze, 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 nijaze. Sema nafsi yangu, nafsi yangu inakuhitaji, inakuhitaji, inakuhitaji. Roho nijaze, nijaze na roho yangu. Roho shandarabasai. Inua mikono yako juu wa Bwana mabwana. Amashandarabasai. Yuko mahali hapa kutuhudumia. Amekusudia kututembelea Tanzania, amekusudia kutufungua, amekusudia kutujibu, amekusudia kujibu Bwana, ametukusudia Bwana. Tanzania, ni zamu yako, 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 ni zamu yako Tanzania, ni zamu yako Bwana, ni zamu yako, ni zamu yako, ni zamu yako Yesu, zamu yako Bwana. Hey! Roho shandarabasai. Unatawala milele na milele, unatawala milele yote. Mwambie tena unatawala, mwambie tena unatawala, unatawala, unatawala milele. Mwambie wewe ni Mungu, wewe ni Mungu unaishi. Roboshandarabasa. Imoshandarabasa. Wewe ni Mungu. Nyosha mkono, nyosha mkono, mwadhimishe Bwana.
Ajili ya nchi, sema kwa ajili ya taifa, sema neno. Rimashakarabasi rokoshindoro rikamashakara rabasikiria mama shandara rikobobo rimashakarabasako ropokuria mama shandara. Tanzania, e Yesu, e Yesu, Tanzania, Tanzania, sema neno juu ya Tanzania, sema neno juu ya Tanzania, sema neno juu ya Tanzania. Robo shandara, roho ya kuabudu, roho ya kuabudu, roho ya kuabudu, roho ya kuabudu. Sema neno, sema neno Tanzania, sema neno Tanzania, sema neno Tanzania, sema neno Tanzania. Usiache, usiache, usiache. Roho shandara basi, roho ya kuabudu Tanzania. Mkumbushe Yesu, mkumbushe Bwana, mkumbushe Yesu, mkumbushe Bwana, mkumbushe Yesu. Watawala Bwana, mwambie unatawala milele milele, mwambie unatawala, mwambie unatawala milele, mwambie tena unatawala, unatawala. Robo shandara basai. Mwambie Yesu, mwambie tena unatawala, unatawala milele milele. Mwambie wewe ni Mungu, sema wewe ni Mungu, wewe ni Mungu unaishi, unaishi Bwana, unaishi. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Mwambie wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Oh, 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 oh. Mwambie Bwana. Mwambie Bwana tena. Tena, mwambie tena, mwambie oh. Tena, mwambie tena, mwambie oh. Mwambie tena, mwambie tena kwa sauti asikie. Mwambie tena, nataka nisikie huku. Tukimaanisha, nataka nisikie huku. Mwambie oh. Mwambie Yesu, mwambie tena, mwambie tena, ongeza sauti yako asikie. Mwambie tena, ongeza sauti yako. Ukiweza kuinua mikono, mwambie hivi, mwambie Bwana, sema tena oh.